Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion, na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Toa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania, nitwaiguithania.
The reason as why nimeamua kuplay that clip ni kiwaelezea mkuu, hata nyinyi mko na idea kwa your mind, so mko na kitu yenye inaendelea. So vile Gachagua ametoa that speech, mnajua saa hii kuna hiyo memorial service ya huyo Olkalou, Olkalou, is it Olkarau ama Olkarau ama Olka, huyo MP wa Olkalou, wacha tu niite Olkalou, sijui ni Olkarau ama ni Olkalou. So kuna watu wanasema Gachagua na Ruto wanajuana, ni sisi wanatupima. But guys, hizi maneno zote zimekuwa zikiendelea kwa mtandao, nataka kuniambia wanatupania hizi maneno zote wakiwa wanajua kitu wanafanya. Hiyo nao ni uongo. Kama bado wangekuwa wanajuana, mbona Gachagua alitolewa, Ruto alitoa Gachagua kama like mdogo wake? Hiyo haiwezekani. Hiyo nao nimekataa. So by the way, kwa hiyo speech ya Gachagua kuna kitu moja imenifurahisha vile ameleta peace. Cause kama si kutuliza wale watu, hao ni watu ambao sahii wako na machungu. Amewaambia kuwa ye hataki mambo ya one term hapa. Hii ni wakati wa heshima kwa yule MP. Huyo ni wakati wa kusherehekea wakati wake, si wakati wa siasa pale. Na ndio maana mmeona yule Senator Methu vile ameamka na kuambia Ruto kuwa na kurespect but siwezi kuogopa. Wamemwambia nini? Asilete siasa pale. So by the way, Gachagua maintain peace cause kama angetoa zile onyo ama tuzite warning. Remember right now Gachagua ako na watu kwa ground. Sahii kungekuwa kubaya. Sahii sidhani kama hata angemaliza 5 minutes pale akitoa ile speech yake, watu wangevuruga kuvuruga. Na wacha niwaambie kitu moja imefanya aseme hivyo. One thing. Unaona tuseme kwa burials ama vipi kwa events fulani, mnaonanga hata tuseme Gachagua anaenda kutembea place fulani, tuseme kama kwa mfano tuseme tu kama Narok ama tuseme wapi, ameenda pale kukutana na watu wake. Kuna mtu tu anajitoa pale, anapanga, anaunda, analipa goons waende wakaharibu ile mkutano. So Gachagua nawaambia, yani this man is, Gachagua ni mwise, hata mkimtusi, because najua kuna wenye hampendi, but hiyo ni yenu. Gachagua alikuwa anajua vizuri sana akikosa kutuliza pale, kuna watu ambao wamepangwa ile saa ataamka pale wavuruge, so itakuanga Gachagua alienda kuharibu mkutano, na hiyo ndo hakuwa anataka. That's why alitangulia kuambia Wakenya tutulie, mambo ya one term hatutaki. Kwa wacha niwaambie, kama watu wa Gachagua wangeanza ku chant one term, one time, wale wengine wa two term wangeamka na ingekuwa vita. Si already mmesikia akitoa ile speech, kuna watu ambao walikuwa wameanza kuleta furukasha pale, na akaambia like au ma security pale wawaachane na wao wako sawa nini. Umesikia? Hiyo ni kitu mmoja Imenifurahisha na Gachagua. Wenye mnasema ati wanajuana, wanajua kitu wanafanya na Ruto, no. Wangekuwa wanajuana, wangekuwa marafiki, angemtoa kukuwa mdogo wake, angemtoa kama deputy president. Ah ah. Another thing, nitawawekea pia speech ya president wenu hapa msikie. Nimeona wengine walikuwa wanasema kuwa, hebu acha tumsikize kwanza, let's listen to president wetu speech yenye ametoa pale.
Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi.
Oh, umesikia kila kitu. Though sijaweka yote, but ukitaka the rest, because siwezi weka, mnajua YouTube guidelines bwana. Yeah. So mmesikia kitu amesema? Mko na masikio, mmesikia. Sasa ni nyinyi from there mnaanze kujudge. 'Cause amesema kuna kitu by the way amemention pale kwa ile speech yake. Amesema yeye mkimpea kiti tena 2027 aingie hiyo two term, ataleta like, is it, amesema unity ama umoja ama nini, atamaliza sijui kabila. But guys, hebu niwaulize tu a very simple question. Kwani right now kutoka 2022 hizo vitu zote angefanya? Hizo vitu zote angefanya? 'Cause huwezi niambia ati saa hii kutoka hiyo miaka yote 2022, 5 years ni miaka mingi sana. Angefanya a lot. Alikuwa na hiyo time ya kufanya hizo vitu zote, but hakufanya. But sasa anataka tena like Wakenya tena wamtrust, wamrudishe tena ndio afanye zile vitu. Kama ni barabara atafanya, kama ni nini atafanya. Guys, mnakumbuka story ya hii mto ilikuwa inaitwa River Enziu? Mnakumbuka story ya hiyo mto? Ile siku iliua wale watu, president wetu alisema nini? Mpaka wa leo like ile mto bado inasumbua, watu wanakufa pale. So we jifikiririe, ni wewe mwenyewe utadecide mwenye utachagua. Chaguo ni lako, but tukuwe very careful. Kuna wenye anasemanga, oh, viongozi wanachaguliwa na Mungu. Ni sawa, wanachaguliwa na Mungu, but pia Mungu huchagua wale wabaya, awapunish. Kama mna insist sana, kama mmekuja sana, mkisumbua sana, Mungu anawapea hiyo kama punishment. Eh? Mnakumbuka story ya Israel vile walikuwa wanahitaji like kiongozi, wanataka pia wakuwe waruliwe kama nchi zingine. Mungu alifanya nini? Mungu aliwapea kiongozi kwa wali demand, na ule mtu waliletewa ni juu Mungu alikuwa amekasirika, juu wanalazimisha na wanalazimisha na wanalazimisha. So hata wenye anasemanga, oh, viongozi kutoka kwa Mungu, pia nyinyi mkisumbua sana, Mungu anaweza wapea kiongozi kama punishment, au punish, ndio next time mfikirie. Sijaongea vibaya, sijatusi mtu. By the way, respect inadumu kwa president. Yeye ni president na anapaswa pia apewe heshima zake. Yes, so wacha nione, what do you think about your story? Wenye wanasema Ruto na Gachagua wanatucheza, unakubaliana na hiyo kitu? For me it's a no.
Mtu mwenye mna kanyaga laini moja hawezi like kubetray. Alimtoa kama mdogo wake, au kama mtu anasema ati ni marafiki wanajua kila kitu. No, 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 no. It's impossible. So guys, that is it. Let me know what you think. Bye.